Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo la ndoto, nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa na wengine. Mungu anakuonya mambo yatakaye kupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tena tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto unamuona mjusi, mjusi au kenge, nini maana yake? Tafsiri za Biblia. Ndoto, unaota ndoto unamuona mjusi au kenge, yule mkubwa, mjusi mkubwa, kenge, au unamuona mjusi, nini maana yake na tafsiri zake kibiblia? Mungu anakujulisha kwamba unaingia msimu au kipindi ambacho kitakufanya uishi kwa kupelelezwa, upelelezi. Ukimwona mjusi, roho za kipelelezi, za upelelezi, za kukupeleleza peleleza, kukuchunguza chunguza. Wapi? Kuanzia hapo ulipoona kwenye kazi yako, taasisi yako, kwenye ofisi yako, kwenye kampuni yako, unapelelezwa wewe, unachunguzwa chunguzwa. Ukiona mjusi, mijusi, mjusi, unaingiziwa roho ya kuchunguzwa chunguzwa, wachunguzi chunguzi, watu wa kukupeleleza, watu wa kukupeleleza unachokifanya, watu wa kukupeleleza hapo kwenye kazi yako, kwenye taasisi yako, kwenye ofisi yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa lako, roho za upelelezi. Ukiota ndoto, nimekwambia unaota, unaona mjusi, unaona mijusi, mjusi, unaojua mjusi, eh? Mjusi, roho za upelelezi, utaandamwa na roho za kupelelezwa maisha yako, hicho unachokifanya kwenye kazi yako, kwenye taasisi yako, kwenye kampuni yako, kwenye ofisi yako, unapelelezwa, unachunguzwa chunguzwa, unafuatiliwa fuatiliwa, ni mijusi, mjusi. Ukimwona mjusi, mjusi anakuchunguza, kuchunguzwa, kupelelezwa, kufuatiliwa, roho yako mjusi. Kenge, kenge utaandamwa na roho ya hofu, wasiwasi, roho ya hofu, kujishtukia shtukia, roho ya kujishtukia shtukia, kenge, wasiwasi, kuandamwa na roho za wasiwasi, kenge, kenge, wasiwasi, kutokutulia sehemu moja, wasiwasi, roho za wasiwasi, hofu, wasiwasi, kenge. Nimekuambia unaota ndoto unamuona pia kenge, kenge, roho za wasiwasi, kujishtukia shtukia, kujishtukia shtukia, kutokutulia sehemu moja, wasiwasi na kukimbia kimbia na kukimbia kimbia, yaani roho ya kujishtukia shtukia, kama unafuatiliwa, kama unafuatiliwa wewe. Haina tofauti sana na mjusi, lakini utofauti wao kwamba kenge anakuwa na wasiwasi wasiwasi, mjusi anakaa sehemu moja kwa muda mrefu sana, huku utaandamwa na roho za kukuchunguza kwa muda mrefu sana. Mjusi hawanaga wasiwasi, ila unajulishwa kwamba utaandamwa roho za kipelelezi, za kuchunguzwa, kupelelezwa pelelezwa kwa muda mrefu sana, kupelelezwa. Mjusi hana hofu, hana hofu, hana wasiwasi, ila kenge roho za wasiwasi, hofu na kutokutulia, kujishtukia shtukia, yani unajishtua, mnanisema, mnajua mtakuwa mnaniteta, roho za kenge, kuto kutulia tulia sehemu moja na kujishtukia shtukia, utaandamwa na roho kenge. Mjusi ni roho ya hofu, mjusi roho ya kipelelezi, kupeleleza, unapelelezwa wewe hapo. Ukimwona tu mjusi unajulisha kwamba unapelelezwa. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 30 kuanzia mstari ule wa 28 na kuendelea, Biblia inasemaje? Mjusi unaweza kuushika kwa mkono, mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo nyumbani mwa wafalme. Mjusi hushika kwa mikono, lakini yumo nyumbani kwa wafalme. Unaandamwa na roho ya kuchunguzwa, kipelelezi, kufuatiliwa jambo kwa muda mrefu, kufuatiliwa jambo kwa muda mrefu. Usiache kusubscribe. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia uwe na wakati mwema, bonyeza kitufe cha kengele hapo subscribe, ili Mungu anakujulisha apate kujulisha, kukuonya mambo yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kukuokoa naye hapo kazini kwako, kwenye taasisi yako, kwenye ofisi wako. Uwe na wakati mwema. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia. Amen.